AM Online TV.
Tumeziona kazi mlizofanya, hongereni sana. Mmetuwakilisha vizuri. Tunategemea haya mliyoyafanya tuyapate kwenye taarifa sasa. Kila mlichokiona, kila mlicho strike, kila mlichoona ni fursa, nyinyi ndio tunawategemea mkiweke kwenye maandishi na kutuconvince vizuri kule nyumbani kwamba hapa bwana tunatakiwa kwenda kwa kasi ili tuweze kukamata hizi fursa. Kwa hiyo kushiriki kwenu, mwisho wa siku zile taarifa mtakazozileta nyumbani na ushauri mtakaoleta nyumbani ni muhimu sana. Sawa sawa jamani, isiishie tu kwamba tumeshiriki huku halafu yale mambo tukabaki nayo kichwani. Nataka niwapongeze kwa walioandaa banda hili, banda zuri. Hii ndio eneo la kwanza la kuiuza nchi yetu. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha eneo hili linakuwa vizuri. Sawa sawa jamani. Nimeona kazi kubwa iliyofanyika kwenye mambo ya clean cooking, clean energy na hivi, kwenye mambo ya misitu, kwenye mambo ya elimu jana nimesikia, na leo tumezungumzia sekta ya utalii. Kwa sisi wa sekta ya utalii, jambo hili kwetu ni changa, kwa sababu ndio mara ya kwanza sekta ya utalii inajumuishwa kwenye COP hizi. Ni imani yetu kwamba tutapata uzoefu wa nyinyi wenzetu mliokuwa wa sekta nyingine ambao mlikuwa mmetangulia, ili tujipange vizuri zaidi kutumia fursa hii kuitangaza nchi yetu, lakini vile vile kutumia fursa zilizopo za ufadhili kwenye miradi kwa ajili ya jambo hili. Nafahamu ipo miradi mingi ya sekta ya maliasili na utalii ambayo imepata financing huko nyuma, lakini tunatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi ya kuvutia fedha nyingi zaidi. Leo vikao vya leo ukivisikiliza ni kama wenzetu wanajipanga zaidi kuweka mechanism zitakazo control biashara hii ya utalii. Wanaweka vitu ambavyo ili biashara yako ya utalii itambulike duniani lazima uvifuate. Kwa hiyo na sisi lazima tujipange kuelekea huko. Vinginevyo destination yetu itaambiwa sio destination salama, sio destination inayojali mambo ya mazingira, na tunaweza kupigwa bao. Kwa hiyo wenzetu mliokuja huku technocrats, tunategemea taarifa zenu zishibe ili kushauri kule nyumbani.
AM Online TV.